Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo ni mengi sana ambayo yanayoendelea kwa wakati huu. Tumeweza kuona ni jinsi gani Mange Kimambi ameweza kuandamwa na watu wake ambao mara zote amekuwa akiwashawishi kuweza kufanya vitu vya ajabu. Sasa leo hii ndugu yangu, kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea katikati ya Mange Kimambi pamoja na hawa vijana wanaojiita Gen Z. Na kwa wakati huu hawa vijana bwana wameweza kumgeuka Mange Kimambi na kumwambia kwamba kwa wakati huu hicho alichokuwa anakitaka hakitoweza kufanikishwa, kwa sababu watu wengi wanatamani kuweza kuona amani ikitawala katika kila pande za dunia. Na kwa upande wao waliweza kufunguka vitu vingi, kisha wakasema kwamba Mange Kimambi anatuona kama sisi ni watoto wadogo, kila anachokitaka sisi tumekuwa tukifanya. Sasa kwa hali hii huyu dada hatutajikuta anayeendesha maisha yetu yote kwa ujumla, hivyo hatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na pia kuna watu wengi waliweza kufunguka na wakasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivifanya pasipo ya sisi wenyewe kuweza kuelewa ni tatizo gani tunatakiwa kuweza kulisolve kwa kipindi hiki. Na kuna vitu vingi ambavyo Mange Kimambi amekuwa akiwafanya watu wengine wajihisi kama wameweza kupoteza uelekeo wa maisha wao. Lakini leo hii ninachotaka nikukumbushe ni kwamba Mange Kimambi huyu aliweza kuitisha baadhi ya vijana wengi, akasema kwamba kuna vitu vingi natamani kuweza kuambia kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea kwa wakati huu, hivyo yawapaswa kuweza kukaa na kutulia na kuweza kutambua na kufikiri ni namna gani ambavyo kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Na kwa upande wangu ninasema kwamba sitamani kuweza kuona haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki yawe katika misingi ile ambayo ninayoitaka mimi, bali nahitaji kuweza kuwapata watu ambao watakaoweza kunisapoti katika kila hatua ambayo nayopiga, sio kama wale ambao waliokuwa wananiongelea vibaya. Na kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya bibi huyu Mange Kimambi, wengi wao kama wakina Gen Z kundi hili waliweza kupingana nalo, kisha akamwambia kwamba ukitaka hayo yote yaweze kufanyika, hivyo ni vyema na wewe ukachukua hatua ya kuweza kutatua kila kitu ambacho ulichoweza kukifanya, kwani watu wengi wameweza kupoteza ndugu, jamaa na marafiki kwa sababu yako, alafu leo hii uko hapa kwa ajili ya kuweza kuongea vitu ambavyo visivyokuwa na maana. Hivyo ya kupaswa kuweza kuchukua hatua ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kama vile ambavyo tulivyoweza kutaraji, kwa sababu kuna vitu vingi vimeweza kutokea katika maisha yetu kiujumla. Hivyo hatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha hali ya kila upande wa usalama unakuwa katika misingi iliyo bora na sio kufuatisha yale watu ambayo wanaoyataka. Sasa kwa upande wa kina Gen Z bwana, wameona si vyema kumtema Mange Kimambi kwa hiki ambacho anachokifanya. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kutaradadi pande zote za dunia, na watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kuliona hili kwa muda mrefu, lakini mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona. Bwana, mimi nikusii kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.